Ndiyo, tuzungumze tena kidogo, tuzungumze kidogo. Wayahudi wana ndoto. Ehe, Wayahudi wana ndoto. Wayahudi wana cause ambao wanaopigania, wana kusudi ambao wanaolipigania. Wayahudi wana mkakati ambao wanatakiwa kuukamilisha, lakini Wayahudi wana mahali ambapo wanaelekea. Kwa mtu ambaye anafuatilia historia na kufuatilia siasa tangu uanzishwaji wa taifa la Israel na tangu kinachoitwa Zionism Movement na tangu kinachoitwa Balfour Declaration na tangu kinachoitwa Two State Solution na tangu kinachoitwa uanzishaji wa taifa la Israeli, Wayahudi wana ndoto. Sasa kuna mitazamo ya msingi miwili nataka tuzungumze hapa, tujadili kwa pamoja. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa kidini ambao Israeli wanaamini kwamba ile nchi ya Israel, ile nchi ya Palestina ambayo leo kuna nchi ya Israel, wamepewa na Mungu kwenye vitabu vyao vitakatifu. Hiyo ni hoja ya kwanza, na of course huwezi kuideny kwamba sisi tumepewa na Mungu nchi hii ya ahadi. Ehe. Na hapo wamekuwa wakijaribu kujenga msingi wa kimaandiko. Ehe, kama ukiibariki Israeli umebarikiwa na ukilaani Israeli umelaaniwa. Maandiko nasema hivyo kweli, na wanaamini kwamba hii nchi ya Israel Mungu aliwapa kuanzia mto Nile mpaka katika mto Euphrates. Na naposema kwanza mto Nile maana ni kwamba namaanisha kuanzia nusu ya Misri, Palestina yote, Lebanon yote, Jordan yote, Syria yote, nusu ya Iraki, nusu ya Saudi Arabia, Bahrain. Huu ndo mpango ambao unaitwa Greater Israel. Sasa unafahamu taifa la Israeli limeanzishwa pale kwa mbinu kali sana, yaani kuna akili kubwa imetumika kwa Wayahudi kuwepo pale walipokuwa leo hii. Na ili Israel iweze kusurvive inahitaji iweze kuwa vitani. Ndio maana wamekuwa wakitumia tena maandiko kwamba Biblia inasema kwamba kuna wakati wa amani na kuna wakati wa vita. Lakini kihistoria, pale ambapo Israel ilipigana vita dhidi ya nchi za Kiarabu, basi mipaka ya nchi hiyo iliongezeka. Narudia, pale ambapo Israel ilipigana vita na nchi za Kiarabu, mipaka ya nchi hiyo iliongezeka. Kwa mfano, kuna azimio la mwaka 1947 ambalo inaitwa Two State Solution, azimio namba 181 ambayo liligawa nchi ya Palestina asilimia 45 kwa Palestina na asilimia 55 kwa nchi ya Israel, kipindi kile wakina David Ben Gurion. Mwaka mmoja baadaye vikatokea vita vya uhuru ambao wa nchi za Kiarabu wanaita ni Nakba. Nakba maana yake ni catastrophe, ni janga. Zaidi ya Wapalestina 800,000 waliweza kukimbia nchi yao na kupoteza nchi yao. Baada ya vita 48 Israel akaichukua asilimia 80 ya nchi ya Wapalestina. Vita vya mwaka 1948, vita vya uhuru, ambapo tarehe 15 Mei David Ben Gurion alitangaza uanzishwaji wa taifa la Israel. Lakini ukitazama kuna vita vya mwaka 1967 maarufu kwamba vinaitwa Six Day War. Ehe. Ile vita Syria, Jordan, kipindi kile inaitwa Transjordan, Lebanon, Misri, mataifa kama sita hivi walipambana dhidi ya Israel na Israel akashinda vile vita, wakaichukua eneo la Palestina lote, na eneo la Palestina lilikuwa linawakilisha na vitu viwili: ukingo wa magharibi wa mto Jordan ambao unajulikana kama West Bank na Gaza. Ukingo wa magharibi wa mto Jordan Ambao hujulikana kama ni West Bank na Gaza. Lakini kuna vita vya mwaka 1973 vinajulikana kama Yom Kippur War, waliweza kuteka milima ya Golan. Hivi Golan ilitekwa 73 au 67? Okay. Waliweza kuteka 67, waliteka milima ya Golan, eneo la Syria ambapo mpaka leo imekuwa ni sehemu ya Israel, na baada ya kuondoka Asadi wameongeza zaidi ya kilomita 200 ndani ya Syria kwa kile kinachoitwa kwenda kulinda usalama na kulinda jamii ya Druze katika nchi ya Syria. Tunafahamu Syria kihistoria tangu kipindi cha Hafiz al-Assad, baadaye Bashar al-Assad, imekuwa na mtazamo ambao unaitwa ni antagonist. Lakini vile vile kuna vita ya mwaka 1982, no, vita ya mwaka 73 waliweza kuiteka eneo la Sinai. Sinai Peninsula. Waarabu kuna vita mwaka 73 wanasema kwamba tumemzunguka, tunataka tumwage baharini. Yom Kippur War kwa Kiarabu maana ni siku ya kuombana msamaha, siku ya kutubu dhambi. Israel waliweza kuteka eneo la Sinai Peninsula. Kuna mwaka 1978 kuna kitu kinaitwa Camp David Accord. Menachem Begin alikuwa waziri mkuu, Anwar Sadat na Jimmy Carter wakasaini mkataba ambao unaitwa Camp David Accord. Kwa mara ya kwanza nchi ya Misri ikaweza kuitambua nchi ya Israel na Israel ikaweza kurudisha eneo la Sinai Peninsula. Vikatokea vitu vingi, vita vingi vya First Intifada mwaka 87, Second Intifada mwaka 2000, Ariel Sharon, vita vya Lebanoni mwaka 2007, Gaza ikarudishwa kwa eneo la Palestina. Of course mikataba mingi, mikataba ya Oslo na vitu kama hivyo hapo. Sasa hoja yangu ya kwanza nimesema kwamba Waisraeli wana ndoto ya kuweza kuchukua eneo lote ambalo linaitwa la nchi za Kiarabu, kwa sababu wanaamini kwamba wao wamepewa na Mungu kwenye vitabu vyao vitakatifu. Of course hoja kwamba ni kwamba hawa ndo Wayahudi au sio Wayahudi, hiyo ni debate ya siku nyingine, lakini ukisoma maandiko yamesema hivyo na yameandika hivyo, yamezungumza hivyo. Sasa ili kuweza kufikia mpango wa kufanikisha Greater Israel, kuna viongozi lazima waje mamlakani, moja, na kuna mataifa lazima yaweze kupigwa. Narudia, kuna viongozi lazima waweze kuja madarakani, moja, na kuna mataifa lazima yaweze kupigwa. Trump alikuja na Trump kwa Wayahudi ni mtu ambaye amewasaidia sana. Unafahamu kuna azimio la mwaka 1947, azimio namba 181 almaarufu kama Two State Solution, liliacha Jerusalem kama ni mji mkuu wa wote. Na ulikuwa chini ya uangalizi wa Umoja Mataifa kwa sababu ya Masjid Al-Aqsa, Dome of the Rock, Dome of the Rock na Al-Haram Al-Sharif, nafahamu, na ule ukuta la hekalu ambalo lipo pale Jerusalem ambao Wayahudi wanaamini kwamba litakuja kujengwa hekalu la tatu. Na hapo napo kuna somo lingine pale kuna maeneo matakatifu inatakiwa lije kujengwa hekalu la tatu la Wayahudi. Okay, hii ni somo siku nyingine. Sasa ukitazama kihistoria, hakuna rais ambaye alianzisha vita dhidi ya Iran, hayupo kihistoria. Sio Bush mkubwa, sio Bush mdogo, sio Jimmy Carter, sio Clinton, sio Obama, sio Biden. Kwa hiyo Trump kurudi mamlakani amerudi kimkakati, yani hawa AIPAC, Christian Zionism, Zionism Movement na Israel Lobby, according to Professor John Mearsheimer, wamemrudisha Trump kimkakati kwa lengo la kuanzisha vita dhidi ya Iran na kuweza kusabotage uchumi wa Iran, taifa la Iran, na mpango ni kuligawa ili mwisho wa siku sasa wakamilishe ndoto yao ambayo inaitwa Greater Israel. Hizi habari kwamba si Iran na nuclear, Iran sio inatishia usalama wetu, hizi ni danganya toto tu, lakini mpango ni kuhakikisha kwamba wanafanikisha mpango wao kutengeneza Greater Israel Mashariki ya Kati.
Sasa Irani naye alijipanga. Tazama, tangu mapinduzi yao mwaka 79, mapinduzi ya Kishia ambayo yaliongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini, kwa kweli wamejipanga sana kimkakati, na of course wamekuwa kuna vikwazo vya kipindi kirefu vya kiuchumi na vya kisiasa, vya kidiplomasia, na maanisha boycott, divestment na sanction, lakini still waliweza kupanga taifa lao na kuweza kujenga uwezo wao wa ndani. Kuna msemo mmoja unasema hivi, necessity is a mother of curiosity and innovation, yani mahitaji kwenye taifa huwa na tabia ya kutengeneza watu wafikiri na kuweza kuwa wagunduzi. Kwa Irani wamewekeza kwenye teknolojia ya ndani. Kwa kuangusha taifa la Irani katika mpango ambao unaitwa Zionism Movement, kurudisha na kutengeneza taifa la Israeli Mashariki ya Kati, unakutana na kikwazo. Sasa rais gani ana maamuzi ambayo sio ya kawaida anaweza kuanzisha vita dhidi ya Iran? Ndio maana Trump akarudi mamlakani. Kwa hiyo Trump amerudi mamlakani kwa lengo la kimkakati. Wenzetu unajua kila kiongozi anachaguliwa kutokana na kuakisi wakati na mazingira. Kuna falsafa moja ya kuchagua viongozi inaitwa dhana ya wakati na mahali. Tupe kuna wakati upi, tunamhitaji nani, kwa nini, ili iweje? Ehe. Wenzetu wamekuwa na hiyo falsafa ya kuchagua viongozi kutokana na kuzingatia dhana ya wakati na mahali. Kwa hiyo ilikuwa inamhitaji Trump kuja kuanzisha vita dhidi ya Iran, lakini nimemsikia profesa maarufu Profesa Wang wa China anasema Trump atashinda urais second term, Trump ataanzisha vita, Trump atashindwa vita na Trump atasababisha baada ya kushindwa vita international order kuweza kubadilika. Na wewe nimeisema sana. Kwa hiyo chochote ambacho unachokiona sasa hivi ndugu yangu kilipangwa. Usiache kusubscribe, nitakuja tena kuendeleza huu mkakati ambao unaitwa ndoto ya siku moja ya kuanzisha taifa la Israel.